Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo nimewaletea namna ya kupika rosti la kamba ama prawns. Tamu sana rosti hili na ni nzuri sana. Kama hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, usiache kusubscribe na usiache kubonyeza kengele iliyoandikwa subscribe ili usiache kupata video yangu mpya nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Basi hapa tulikuwa holiday, tukapika rosti letu zuri kabisa la prawns ama kamba. Metia mafuta katika sufuria, tukaweka na vitunguu viwili. Baada ya dakika 2 kuvipika, tumekata viazi vidogo vidogo tukaweka kama unavyoona hapo tunavyofanya. Ni rosti tamu sana, unaweza ukala kwa wali, ukala kwa ugali, ukala kwa mikate. Kamba si unajua walivyokuwa watamu ama prawns. Baada ya dakika 2 kutia viazi, tumeweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja. Utachanganya vizuri hapo na utakoroga vizuri kama unaona hapo tunavyofanya. Baada ya dakika moja tumeweka nyanya ambayo tumeisaga na kibati. Nyanya hii tulitia kidogo kidogo mpaka tukaimaliza yote. Nyanya haijalishi zitakuwa ni ngapi, kwa sababu zile prawns zilikuwa nyingi, kwa hiyo nyanya tulifanya nyingi, sikuweka idadi. Wewe utakisia saizi yako. Hapo tuna pilipili boga, carrot pamoja na tomato paste. Pia tutakuja kutia katika rosti letu hili ambalo unavyoliona. Nilifunika pale ikaiva nyanya na kukauka kama unavyoiona. Baada ya hapo nimeweka na tomato paste. Baada ya kuiva ile nyanya, nimeweka tomato paste hapo. Nimeweka moja tu kwa sababu hii pia inakuwa ni kali, huna haja ya kutia nyingi. Sema rosti letu lilikuwa jingi, kwa hiyo nilitia yote. Weka kitunguu, weka pilipili boga, weka na carrot. Baada ya kutia tomato paste, hakikisha hapo vitu vimeshaanza kuiva. Hapo tuna pilipili manga, tuna bizari nyembamba na tuna simba mbili ama curry powder. Tutakuja kuweka vile vile. Nimeweka maji nusu kikombe kama unavyoona, kuchanganya vizuri. Alafu nimefunika kama dakika 1. Baada ya dakika 1 ili nyanya iliiva kidogo, nikaweka na hizo spice. Itategemea wewe unapenda spice gani, unaweza ukaweka. Rojo lake lilikuwa zuri bwana, kama unavyoona prawns hao wengi sana mashallah, wadogo wadogo, lakini ni watamu sana. Ukishapika rosti lako mwisho kabisa ndio utaweka hawa kamba zako. Hawa kamba tumeweka mwisho kwa sababu walichemshwa kidogo, walikuwa tayari washaiva. Hawataki mahangasha mengi kamba hawa. Weka pilipili yako, weka na chumvi mwisho kabisa. Kama unavyoona utachanganya hapo, kila kitu kimeshaiva na rosti letu hapo lipo tayari. Tutatia na sosi kijiko kimoja. Hapa sio lazima kuweka sosi, lakini kama unapenda unaweza kuongeza ladha katika rosti yako. Lakini kama hupendi unaweza ukatia ndimu tu, lakini mimi nilitia hiyo nikaweka mwisho kabisa ndimu. Kama unavyoona nimeweka kijiko kimoja, nimeongeza na maji. Itategemea wataka uzito wa size gani. Rojo letu ama rosti liko tayari la prawns ama la kamba, tamu sana. Asanteni sana, msiache kusubscribe, msiache kulike kama mtakuwa mmependa, na comment zenu nazitaka. Shukran, na nimerudi tena. Asante sana.